Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mchezaji wa zamani wa Chelsea, Real Madrid pamoja na timu yake ya Ghana ambaye ni Michael Essien huyo ameamua kutumia wimbo wa Sijalewa wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Michael Essien ameutumia wimbo huo pale alipoposti picha yake kwenye Instagram yake akiwashukuru lakini pia akiwapongeza mashabiki zake na wadau mbalimbali ambao walimtakia kila laheri kwenye siku yake ya kuzaliwa. Nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jackson. Jackson bwana anasema kwamba yuko Singida. Anasema kwamba kiukweli siku zote mimi napendaga kusikiliza Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize kama tu Michael Essien the way alivyoamua kuikubali na kuitumia nyimbo ya Sijalewa ya Harmonize pale alipoamua kuwashukuru wale wote ambao walimtakia kila laheri kwenye siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia nimeona hapa comment hapa ya jamaa anaitwa Victor. Victor bwana anasema kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize lakini pia ni shabiki wa Michael Essien, mchezaji mzuri kweli kweli, japo sasa hivi kidogo age imeenda. Anasema kwamba anamkubali sana Harmonize lakini pia anamkubali sana Michael Essien the way alivyoamua kumsapoti na kuonyesha upendo wote kwa mwanamuziki Harmonize kwa kuikubali ngoma ya Sijalewa. Sijalewa. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini pia Harmonize anasema kwamba kiukweli hajawahi kufeli kwenye mziki wa Bongo Flava, ndio maana anaachia ngoma kama hivyo, ngoma zinakubalika, ngoma zinapendwa na watu mahiri kweli kweli kama hivyo wachezaji. Mchezaji aliyecheza Chelsea, mchezaji kacheza Real Madrid na timu yake kubwa kabisa, timu ya taifa ya Ghana. Leo hii anaikubali Sijalewa ya Harmonize, sio kitu kidogo, ni jambo ambalo wasanii lazima wajifunze kitu hapa na watambue kwamba watu wakubwa kama hawa kwa appreciate, yani kukubali kitu chako ni kitu ujue kwamba ni jambo moja kubwa sana, lakini pia ni jambo moja la kujivunia kweli kweli. Ni jambo moja la kujivunia kweli kweli. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Pico MC. Pico MC ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, anasema kwamba kiukweli mimi kama shabiki wa Diamond lazima nikunjue moyo wangu nimpongeze Harmonize the way alipofika na ngoma yake ya Sijalewa inavyokubalika kama hivi na watu wakubwa wachezaji kama hivyo kina Michael Essien. Harmonize bwana apewe maua yake. Huyo ni shabiki wa Diamond anasema kwamba Harmonize apewe maua yake kwa sababu kazi zake za muziki zinaonekana. Wasanii wote wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni vyema wajifunze muziki ama harakati ama nyendo za huyo Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya Rayvanny, Rayvanny bwana na yeye ameamua kumnyoshea mikono, ameweka zile emoji za kusaluti kwamba kiukweli Michael Essien saluti sana the way ulivyoamua kumsapoti mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na unafahamu kabisa kwamba Harmonize anajiita kwamba yeye ndio mwanamuziki number 1, yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba hakuna mwanamuziki ambaye anafurukuta kwa sasa ambaye anaweza kumshusha ama kumpita mwanamuziki Harmonize. Ni kwamba sasa hivi Harmonize amempita ama amempindua aliyekuwa bosi wake, na maanisha kwamba Diamond Platnumz Simba baba lao sasa hivi amebaki chini ya Harmonize, kwamba sasa hivi nafasi ya Diamond imechukuliwa na Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni maneno ambayo muda mwingi Harmonize anazungumza mwenyewe, anajiita Call Me Konde Boy number 1, kwamba game ya muziki wa Bongo Flava iko mikononi mwa Makonde. Hakuna mwanamuziki mwingine ambaye anaweza kufurukuta mbele ya mwanamuziki Harmonize. Na Harmonize anasema kwamba kama kuna mwanamuziki anajiita kama kuna mwanamuziki anasema kwamba kama kuna mwanamuziki sawa. Na Harmonize anasema kwamba yeye ndio namba moja, hakuna mwingine mbele yake. Lakini pia naona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Johnny, anaitwa Johnny Jo. Johnny Jo anasema kwamba yuko Mwanza, anasema kwamba kiukweli Michael Essien ameonyesha upendo wa dhati kabisa kwa kumkubali mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Harmonize bwana alitozwa ama alilipishwa milioni 600 kipindi ana Harmonize bwana alitozwa milioni 600. Narudia, Harmonize Konde Boy alitozwa shilingi milioni 600 kipindi anatoka pale Wasafi. Wasafi namaanisha kwamba WCB walimtoza Harmonize milioni 600, lakini Harmonize alifanikiwa kuwalipa milioni 600, na wengi walizungumza kwamba Harmonize baada ya kutoa milioni 600 pale Wasafi, Harmonize atapotea kwenye game, lakini Harmonize mpaka leo hii tunaona kabisa Harmonize bado anakimbiza kwelikweli game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Wengi hawaamini hapa alipofika mwanamuziki Harmonize kwenye mziki wake, mzee wa Sijalewa, mzee wa Sijui, mzee wa Visit Bongo, albamu ambayo inafanya vyema kwelikweli kwenye all digital platform. Harmonize anazidi kukimbiza kwelikweli mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia hapa naona kuna comment hapa, comment hiyo comment ya meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli nilishaongea siku zote kwamba Harmonize ni lazima akubalike na mastaa wote wakubwa duniani, na ndio maana kama mnavyoona hivi Michael Essien anazidi kucelebrate na goma la Sijalewa la mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza baada ya mchezaji huyo wa zamani wa Chelsea na Real Madrid, lakini pia mchezaji wa taifa wa timu ya Ghana, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Michael Essien, the way alivyoonyesha upendo wake na kucelebrate hiyo ngoma ya Sijalewa, basi comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Umeonaje? Lakini pia umejisikiaje Michael Essien huyo kuchagua ngoma ya Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize? Nadhani unaona kabisa kwenye picha hapo juu, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.